Haya bwana, mbele hapa tupo na kaka hapa na tupo na mtoto wa Wastara Sajuki. Sasa kaka, unaweza kutuambia tukaanza jinsi gani dada yetu amepitia changamoto kubwa na wewe umejitolea kwa kiasi kikubwa kuwa naye kwa chochote kile kitu ambacho wewe ulikuwa nacho au unaweza kukifanya basi unamsaidia.
Ndio, ndio.
Hebu unaweza ukatueleza kidogo ukaribu wako pia na dada yetu Wastara.
Ya, mimi ukaribu wangu labda kwa Wastara, ukaribu wangu ni kwa muda toka Wastara nilivyokuta Wastara anaumwa kweli, nikampigia simu na akamwambia kweli mdogo wangu mimi naumwa, na nikajitoa kuja hapa nyumbani kwake Tabata Barakuda kuja kumwangalia yale yanayoendelea, na pia kwa kunamsaidia kama kuna jambo moja mbili tatu, kwa namsapoti kwenda dukani, kusapoti kufanya kazi hapa za nyumbani ndogo ndogo. Ukweli nimekuwa ni mtu ambaye najitoa kwa sababu najua maisha ninayopitia si hata kuna watu wengine wanayapitia. Na mimi Wastara napitia wakati mgumu sana. Ni watu wengi wanaongea kwamba Wastara haumwi, wana comment vibaya kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni anaigiza na tafuta hela, lakini no, sisi ambao tuko karibu naye kama mimi ndugu wetu Wastara, dada anapitia wakati mgumu. Kuna kipindi wakati anazimia, wakati muda mwingine anashindwa hata kuongea, anatetemeka mwili mzima, mpaka unamuonea huruma, anakuwa mapovu, unaongea anakata system kabisa, anakuwa ongea nani, anazimia kabisa, anakuwa kama mtu aliyekufa. Lakini sisi tuliokuwa naye karibu, kama mimi mdogo wake Wastara, namjua ugumu anaopita.
Mdogo wake ni tumbo moja kuzaliwa au ni mdogo wake vipi? Kwamba waiari kwamba umeamua kujitokeza kumsaidia au ni vipi?
Mimi kiukweli niseme ukweli mbele ya Watanzania mnaonitazama kwenye video hii, mimi Wastara ni dadangu wa hiari, lakini dadangu wa hiari, lakini nimemchukulia kama dadangu wa tumbo moja kutokana na ile anavyonikea, upendo aliokuwa nao Wastara. Ni mtu mwenye upendo wa hali ya juu. Ni tofauti ninavyomtizama, lakini Wastara ni mtu ana upendo wa hali ya juu, yani ananikea kama mdogo wake, ananishauri nikikosea, ananielekeza kuna moja mbili tatu, mdogo wangu hapo hujaenda vizuri, hivyo yani ni mtu mwema sana Wastara. Mimi nimejitolea kuwa mdogo wake.
Naona hapo muda wote umeshikilia mguu.
Ndio.
Mguu ni wa Wastara bila shaka.
Ndio, huu ni mguu wa Wastara. Ndio mguu wa Wastara. Huu mguu una shida. Huu mguu kama mnavyoona ndugu zangu, huu unapoona hivi una mabati. Yaani umegongolewa mabati, umefungwa fungwa na mabati haya ya mageti yale ya chuma. Huu mguu umeshakuwa ni mbovu, hata ukitizama huku chini mguu umeharibika. Unatakiwa mguu mwingine, maana mguu ushafanywa service kama unavyoona machuma chuma, mguu tena unakuwa akivaa unamuumiza. Kiukweli mguu unamuumiza na anapitia wakati mgumu kuvaa huu mguu. Na mpaka sasa hivi hapa alipo mgongo unamuuma, maana mguu ni mfupi kiukweli, mgongo unamuuma. Nafikiri kinani kile ile sehemu alipokatiwaga mguu wake kile kimegeuka, yani panamuuma sana. Ndio.
Haya, kuna kitu labda ambacho jukumu kubwa ambalo umelibeba kumsaidia Wastara mpaka sasa hivi, hii hali ya miaka 4 anaumwa, lakini bado Watanzania hawaamini kwa kile kitu ambacho anakipitia dada yetu.
Mimi kuuliza kuhusu hali ya Wastara, mimi lazima dada nifikishie taarifa. Kama hata kama kuna mtu atajitoa kutuma kitu, kama ni pesa, kama ni nini, lazima nifikishie taarifa nani? Wastara. Mimi hakuna faida ninayoipata zaidi. Mimi ninachopenda tu kusupport ama kuongea, wasanii wamekuwa ni wagumu sana kujitokeza kipindi cha magonjwa, wanajitokeza kipindi cha nini? Cha msiba. Sasa kama Wastara anaumwa, kuna wale wasanii ambao wasapoti akawasaidia mpaka leo hajawahi kujitokeza hapa nyumbani wala kupiga simu wala kuonesha moyo kwamba huyu dada alishawahi kutusaidia. Yaani nikimzungumzia kama msanii Gabo Zigamba, ni msanii ambaye alikuwa anabidi awe yani mstari wa kwanza kuja hapa nyumbani kupiga simu na kuja hapa nyumbani kumwangalia dada Wastara. Maana ni msanii kipindi hicho wa huyo nani Gabo Zigamba alikuwa anauza CD kule Mbagala kule, alikuwa anauza CD kwenye library yake, baadaye library ikaibiwa, ilivyoibiwa akaja pale Tabata Bima ambapo tunaishi mara ya kwanza, akasema bwana, mimi naomba support Wastara, mimi hapa nipo sielewi na sina mwelekeo hapa, mimi nisitoke hapa mpaka mfanyeje, mpaka mnisaidie. Na kweli wakamshika mkono na shemeji yangu Sajuki wakamshika mkono Gabo Zigamba, kila move anamchezesha steering, kila move anamshika steering mpaka Gabo Zigamba sasa hivi akisimama ni msanii ambao hana maisha magumu, anaishi vizuri, lakini hata ile kujitokeza kwa ile kubeba ile samana mzamana aliyopewa kwa Wastara kumsaidia mpaka akawa superstar, ilikuwa sio mtu wa kushindwa kuja hapo nyumbani na kujitolea. Maana mtu amesaidiwa, amekaa pale Tabata Bima, amekaa kwa wema, amekaa naye vizuri mpaka amekuja yani mpaka kipindi kile anakaa pale anafungua mpaka mageti, anagombea ukoko mwenye sufuria, lakini alikuwa sio msanii mpaka sasa hivi ameshakuwa superstar. Asisahau, akumbuke zile fadhila zake alizofanyaje, zile fadhila zake ambazo amelipwa, ambazo amefanyiwa kwa Wastara. Alikuwa anabidi ni mtu wa kurudisha shukrani au kurudisha heshima au ile support aliyopewa mpaka sasa hivi amekuwa na jina.
Haya bwana, turudi kwa mtoto sasa, mtoto wake Wastara ambaye tunamuona hapo katulia. Dada unaitwa nani?
Farihini.
Na?
Farihini.
Nani unaitwa?
Naitwa Farihini.
Falihini.
Ya.
Sawa. Una miaka mingapi?
Na miaka 13.
13. Kidato cha ngapi sasa hivi upo?
Na nipo darasa la saba.
Darasa la saba. Mwakani unaingia kidato cha kwanza.
Ya.
Unasoma wapi?
Nasoma Loveness Junior School.
Tofauti kidogo.
Nasoma Loveness.
Labda.
Ya.
Ipo wapi? Ni shule ya kawaida private au ni ya serikali?
Ni shule ya private. Ya.
Sawa. Sasa tunataka tufahamu, mama sasa hivi anapitia changamoto kubwa sana, miaka 4 sasa hivi, na wewe ndio ni mtu wa karibu sasa hivi ambaye uko naye. Hii hali unaweza ukaielezeaje kama binti yake?
Na kiukweli ninavyotaka kuielezea niseme kwamba ni anaumwa sana, anapitia changamoto nyingi sana na magonjwa mengi sana. Kiukweli wanavyo utapata chakula shuleni. Kwa hiyo yani katika maisha sio kila kitu umtegemee mzazi. Sio kila kitu yani unadhani mzazi ndio atakachotoa. Sio kila kitu yani usitegemee kila kitu kwamba mama yangu atanipa hichi, labda kesho atanipa hichi. Kesho unashangaa hana. Yani hana hicho kitu unachotaka wewe. Kwa lazima bora uvumilie, uende hivyo hivyo shuleni hata kama ukipewa 200. Hivyo hivyo unaenda shuleni. Ili mradi nini? Umepata pesa, uridhike na ulichonacho. Usijilinganishe wewe na tajiri ambaye ana pesa kuzidi wewe. Kwa hiyo mimi nimeshamzoea na nishazoea, kwa sababu sio kwamba namaanisha kwamba mimi kila kitu namtegemea mama yangu. Lazima pia na mimi nijitegemee mwenyewe.
Kitu gani ambacho unajitegemea mwenyewe, unajipambania kwenye mambo?
Yaani kujipambania mimi mwenyewe, najipambania kwenye masomo, na hata kama mama yangu akikosa pesa, naweza nikawaomba labda marafiki zangu au nikakaa hivyo hivyo nikala chakula cha shule, ili mradi nimekula, nimekula hivyo hivyo, maisha yanaenda.
Haya, baadhi ya ndugu labda upande wa labda wa baba, ndugu zake na labda baba mdogo na baba mkubwa wapo na wanakusapoti labda?
Kiukweli sijawahi kumuona, ndugu yangu yoyote au upande wa baba, labda baba zangu wakubwa, hapana, sijawahi. Hawajawahi hata kuja nyumbani, na wapo, si unanielewa vizuri, wapo mikoani, lakini hawajawahi kufika hapa nyumbani, hawajawahi hata kupiga simu kwamba nasikia Wastara unaumwa, hawajawahi kusema hivyo.
Na wapo.
Hawajawahi kuongea kitu chochote, hata kusema jamani Wastara pole, pole bwana, tumesikia unaumwa. Hapana, sijawahi kusikia.
Pole sana.
Asante.
Wewe kama mtoto wake Wastara, binti wa Wastara, katika hizi changamoto zote na mpaka sasa hivi ni binti mdogo miaka 13, darasa la saba, na akili unayopitia na jinsi unavyojieleza una akili sana, kinakufundisha nini kwenye haya mapito ambayo unapitia sasa hivi?
Mimi nanifundisha kuwa tuwe na uvumilivu na ushirikiano na watu. Pia tusitengane, tusitengane katika maisha. Kila jambo lina uwezo wake, kila jambo lina faida lake. Kwa hiyo tusijitegemee kwamba labda huyu atanisaidia hiki, labda huyu atanisaidia hiki. Hapana, haitakiwi kuwa hivyo. Mimi najifunza kwamba mama yangu maisha anayopitia, hata mimi baadaye nitapitia hayo hayo.
Kwa hiyo nisitegemee, kwa sababu mamangu naye pia ananifunza. Anavyofanya kwa vitendo na anavyoongea kwa maneno ndio jinsi ninavyojifunza. Kwa hiyo sitakiwi kuwa mtu mwenye maneno, mtu mwenye nini hivyo, yani natakiwa tu niwe mvumilivu na mtu mwenye uvumilivu hivyo.
Sawa. Ndoto yako kubwa ni ipi mpaka sasa hivi? Unapambana kusoma na unaona kabisa changamoto ambayo unaipitia kwamba elimu inaweza kuwa ndio msingi wa maisha yako.
Mi kiukweli ndoto yangu ni mimi kuwa mwanajeshi, ila cha kwanza kabisa kabla sijawa mwanajeshi nataka nimsaidie mama yangu, kwa sababu mama yangu ndiyo huyo baba yangu. Sawa, sina baba, ila mama ndo ananifunza kila kitu. Hakuna mama katika hii dunia kama mama yangu. Mama yangu ndiye ananifundisha elimu kubwa na vitu vingi, yani mzazi wa kwanza ni mama, ndo anayejua kumfundisha jinsi mwanamke, mtoto wa kike, mtoto wake wa kike anatakiwa hivi hivi na hivi. Kwa hiyo mimi na cha kwanza lazima nimhudumie mamangu na nimpambanie mama yangu.
Ndoto kubwa sana, jitahidi sana kusoma.
Asante.
Kuwa mwanajeshi sio mchezo, kweli ni jasiri.
Na ya, asante. Hivyo tu, yani maisha yanapita, ila naamini Mungu atapitisha mbali kabisa. Naamini maisha haya yatapita, naamini mamangu atakuwa imara na shupavu sana, na naamini Watanzania watamsaidia sana. Sitaki kusikia msanii yeyote anamsema anamtumia mama yangu, yani anatuma mtandaoni kwamba Wastara amekufa. Sipendi, na hilo jambo nilivyosikia nililia sana.
Kuna wasanii wameposti hivyo mtandaoni kwamba Wastara amekufa.
I'm not sure about that, lakini sina uhakika kama ni msanii au ni mtu, yaani ni mtu wa kawaida ambaye ana kazi zake muhimu. Yaani baada ya mtu kufanya kazi zake muhimu, anaamua bora aseme Wastara amekufa. Nilichukizwa sana nalo kwa sababu nilijisikia vibaya sana. Kwa hiyo sipendi kabisa kusikia mama yangu amekufa.
Kuna msanii wote ambao unamfahamu alikuwa na ukaribu mkubwa sana na mama,
Kiukweli shida kwa sura najua, ila kwa majina yananichanganya sana. Majina yananichanganya.
na baada ya changamoto hizo huwaoni
Siwaoni, sijaoni kabisa. Sijawahi kumuona msanii amekuja hapa.
Na unasema hapo, nimekunukuu kwamba unasema kabisa kwamba hutaki kuwaona siku ya
Sitaki kuwaona wasanii wanamsema mama yangu mtandaoni kwamba anajifanyisha au anaigiza au anataka pesa ili apate matumizi yake. Hizo pesa hazichezei. Hizo pesa anazitaka ili ajihudumie yeye na familia yake. Anataka azisaidie yeye ili aweze kwenda hospitali, kwa sababu unajua anavyoenda hospitali kila siku, kila Alhamisi anatoa 100,000 kwenda hospitali. Na hospitali yenyewe ni mbali, ndio maana anaamka asubuhi na mapema na mimi au anaondoka na dada, kwa sababu mimi sometimes muda mwingi nakuwa najisomea na nakuwa shuleni. Ndio hivyo.
Sawa, basi na imani watu wamekusikiza vizuri. Turudi kwa anko hapa.
Ndio,
Nadhani umemsikiliza binti amezungumza kwa makini sana, kwa hisia.
ndio nimemsikiliza. Ndio, ndio.
Haya, unashauri nini kwa wale watu ambao kundi kubwa la watu ambao leo hii dada yetu anapitia maumivu makubwa na anaomba msaada, lakini hawaonyeshi nia ya dhati kusaidia kwa nguvu kabisa, kujitoa kama wanavyojitoa sehemu nyingine, lakini mwisho wa siku kinapotokea labda tatizo lingine kubwa wakajitokeza. Unashauri nini?
Mimi nizungumzie jambo,
Kwamba kwenye misiba ndo wanajitokeza, lakini kwenye matatizo changamoto kama hizi hawajitokezi.
mimi nizungumzie jambo kama mtakuwa ashinde hata siku moja paone dada hali ingie inavyobadilika, anavyokuwa ni mtu tofauti, mpaka unasema sio Wastara. Yaani kikweli mtu mwingine anauma mpaka sisi wenyewe tunaogopa, roho zinashtuka. Kama huyu kuna dada mmoja yuko Marekani, huyu dada ni mtu kama sielewe, inaweza kuwa ni wa Moshi ama ni wa Arusha, anaitwa Mange Kimambi. Huyu dada Instagram yake nishamfuatilia sana, anaongeaga sana vitu vibovu kwa dada yangu Wastara, lakini mimi Mange Kimambi namfikishia ujumbe, naomba kama anaweza kukanyaga tena hii nchi ya Tanzania, angekuja amuone Wastara anavyopitia, asijazwe maneno na watu wakanamtumia ujumbe Wanamtumia kama chawa, yeye anaenda kupost kwenye mtandao yake, anaongea mabovu eti wao wasanii wasimsaidie Wastara, anaongea vitu vingi sana. Mimi nishamfuatilia kwenye Instagram ya Mange Kimambi, anavyofanya sio vizuri, hata impendezi mtu. Yaani mimi mwenyewe kama mzee huyu mdogo wake Wastara anachukia sana hizo comment ninazoziona watu wana comment, Mange Kimambi anakaa anaongea, hii inaniuma sana.
Au ana chuki zake binafsi?
Mimi kikweli Mange Kimambi naweza kusema ana chuki zake binafsi. Maana kama Mange Kimambi, mtu anayemjua Mange Kimambi, yule dada mwembamba tu, sio mtu mnene. Yule dada ni mtu wa kuongea ongea ovyo. Akiona tu jambo limetokea kwenye nchi, kwa sababu sasa hivi yuko na uraia wa Marekani, anakaa anaongea kila kitu anachojisikia, kwa sababu yeye ana nafsi yake na ana maisha yake kule alipo sasa hivi anaona, yaani so anaongea watu, anazungumzia vibaya watu wengi, sio Wastara peke yake. Lakini nahisi ni chuki binafsi ambayo iko nayo kwa Wastara. Lakini sisi tunasemaje, mtu ambao ni nia kumsaidia Wastara, dada yetu tumsaidie. Na mimi mwenyewe mzee Wembe sijachoka na nazidi kuwahimiza vyombo vya habari wasisikilize maneno ya watu wala kusikiliza uzushi wa watu. Mimi naomba tu waje hapa wamoje dada Wastara, na sisi tuko hapa, mimi na mjomba wangu Farahini tupo hapa, si hatufichi jambo lolote. Mpaka hapa nimeshika huu mguu wa dada, mguu mbovu umeharibika. Ni sio kwamba tunaigiza huu mguu, sio huu ndio mguu wake anaotumia mpaka sasa hivi akiuvaa unamuumiza. Tuna uchungu sana kuona mnatukomentia ujinga, mnatukomentia vitu ambavyo havipo kwenye mitandao ya kijamii, wanaongea vitu vibovu. Inaniuma sana, inanikata sana kama mdogo wake Wastara.
Sawa Wembe, basi tumesikia, Watanzania wamesikia, wenye nia ya dhati watafanya jitihada zote, na dada yetu Wastara kwenye interview yake amezungumza jinsi ya kumpata na mpaka location ya hapa nyumbani ameshaisema na namba zake amezitaja. Tunaomba tu kwa upendo wa dhati wananchi na viongozi mbalimbali wajitokeze wamsaidie dada yetu, wamuinue arudi kwenye afya nzuri, aendelee kupambania watoto wake, kwa sababu ana jukumu hilo kama mama na kama baba, kwa sababu ndio yuko peke yake. Tumemuona hapa pia binti yake alivyojieleza na ana moyo wa ushujaa kabisa, na ndoto yake kubwa ni mwanajeshi, na tunaona kabisa ana uwezo wa kufanya hivyo kwa sababu ana moyo wa ujasiri na ameongea kiujasiri zaidi. Binti wa miaka 13, darasa la 7, na anajieleza vitu kama hivyo. Hongera na pole pia kwa kumuuguza mama.
Asante, asante sana.
Sawa.
Amina.
Ya ndugu mtangazaji, kuna jambo nataka nimalizie ya mimi kwa ajili tu ya dada. Mimi bado na uchungu kwa dada. Kiukweli nilikuwa naomba Tanzania wasichukulie kama hili jambo ni uongo. Pia mimi mwenyewe binafsi wanaweza kunitafuta ili ni kuwapa direction, kama hata wakija kwa na nia kumsaidia dada yetu Wastara wanaweza wakaja hapa Tabata Barakuda. Pia namba zangu za simu, namba zangu ni 06 95 70 95 88, 06 06 80 06 ni 06 95 70 95 88. Pia napatikana kama Facebook, Instagram, Twitter na WhatsApp. Majina yangu na namba za simu hizo zilizotaja, ila majina yangu ya sanaa yote na wanaonipata mitandao ya kijamii, ukienda Facebook, Instagram na Twitter utaandika Official King Mzee Wembe. Ya namba yangu ya simu ni 06 95 70 95 88. Hii ndio namba yangu official. Pia kama wewe ni mtu una jambo lolote unatamani kujua kupitia Wastara, ama umekuja unatamani kuona, na ukipiga hata namba hiyo ya kwangu unaweza ukanipata na kakuleta mpaka hapa nyumbani Tabata Barakuda. Tunashukuru sana ndugu watangazaji media zote ambazo bado mnazidi kuja kwa dada yetu Wastara. Tunashukuru sana, tunapenda sana Fox TV na Mungu abariki. Tunashukuru sana kwa sapoti kubwa tunayoipata kwa vyombo vya habari ambavyo bado mnazidi kuja kufanya interview na sisi, na tunaamini Mungu atatenda. Pia nasisitiza viongozi wote wa sanaa, Mama Samia, tunaomba sapoti yako mama, dada yetu Wastara aweze kwenda India kwa wakati huu anachopitia kipindi kigumu, mpaka mnavyoona huu mguu, ndugu watazamaji, ndugu wa Tanzania, mguu wake ni mbovu, umeharibika, unatakiwa mguu mpya. Tunaomba sapoti, naombeni sapoti kwa dada Wastara, tumsaidie ili mambo yake, maisha yake yaende kuwa sawa. Afya yake ikirejea vizuri, naamini maisha yake yatarejea vizuri, maana akishapona, na naamini Wastara ni mtu mpambanaji, anajituma sana na kila kitu kitakuwa sawa tu. Sisi kama tuliokuwa karibu naye tunapitia changamoto kama alivyoeleza mjomba wake Farihini hapo, tunapitia wakati mgumu hivyo, ndio mwingine riziki kama hivyo tunakosa riziki, tunashinda hivyo, tuna njaa, lakini Jambo, tunashukuru Mungu, tunaamini Watanzania mmetusikia na mtatusaidia kwa njia yoyote. Naitwa Official King Mzee Wembe, nawapenda sana. Mimi kwetu ni Bukoba, mkoani Kagera, kijiji Tawa, kata ya Karabagaine. Kwa majina yangu halisi naitwa Emmanuel Sosthenes Kashumuni, lakini majina ya sanaa naitwa Official King Mzee Wembe. Nawapenda sana.
Inshallah, Mzee Wembe.